Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, leo kamera yetu mwandishi imekumulikia kunako viunga vya Young Africans, ambapo hapa bwana kamera mwandishi inakutana na mtu mzima kuitwa Engineer Heris Said. Hii ni kamera mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupatia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Lakini kupitia kamera ya mwandishi tunakwenda kumulikia tena zikiwa zimepimwa na kupimika, yani zenye ukweli na uhakika. Sasa leo kamera yetu mwandishi kama nilivyokuambia bwana imemulika kunako viunga vya Young Africans, ambapo hapa tunakutana na Engineer Heris Said. Huyu ni rais wa klabu ya Young Africans ama unaweza ukaita wanajangwani. Sasa Yanga bwana na Simba haziwezi kusaidiana kifedha. Amesema hayo Engineer Heris Said katika Clouds FM, radio ya Clouds FM alipokuwa akifanyiwa mahojiano. Lakini hapo bwana aliweza kufunguka mambo mengi sana, na kuna jambo ambalo limetufanya hadi sisi siku hii ya leo tukaweza kusogezea taarifa hii, kitu ambacho tukaona tuweze kushare na wewe kuweza kukufahamisha kwa namna moja ama nyingine ulikuwa hufahamu. Sasa rais bwana wa klabu ya Yanga Engineer Heris Said ameweka wazi kuwa uendeshaji wa klabu zamani na sasa umebadilika kwa asilimia kubwa sana, kwani zamani mtu alikuwa anatoa pesa yake mfukoni kuisaidia klabu, lakini kwa sasa mfumo ndio unasaidia klabu kujiendesha. Lakini nikinukuu sasa kile ambacho amesema rais Engineer Heris Said, amesema kwamba na nukuu, kiuchumi hizi klabu mbili haziwezi kusaidiana. Kitu kizuri ni kwamba Simba wapo vizuri kiuchumi na Yanga pia ipo vizuri kiuchumi. Hakuna mahali ambapo tunaweza kuazimana. Lazima nikiri kwamba mpira umebadilishwa kwa hatua kubwa sana. Zamani kulikuwa na watu wanatoa pesa zao mfukoni, tena katika mfumo ambao sio sahihi, kwa kiholela holela kwamba anatakiwa mchezaji asajiliwe, wewe unatoa tu hela mfukoni unamlipa. Sasa hivi hakuna. Sasa hivi tumeweka vitu vingi sana kwenye mfumo ambao ni rasmi. Mtu inatakiwa asajiliwe, klabu inatakiwa iwe na bajeti yake, pesa zinapatikana wapi kwa wadhamini na hizo pesa zinalipwa vipi. Ni mfumo wa benki tu peke yake. Huwezi kutoa pesa yako mfukoni ukalishughulikia jambo la klabu. Tumetoka huko zamani sana. Amesema hayo Engineer Heris Said ambaye ndio rais wa klabu ya Young Africans. Mwisho wa kunukuu. Sasa Engineer Hersi bwana ameeleza sababu ya kufanya mabadiliko ya kiuendeshaji ya klabu hiyo, huku sababu kubwa ikiwa ni kipindi kigumu ilichopitia klabu hiyo baada ya kuondoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo ndugu Yusuf Manji. Sasa nikikunukulia kile ambacho amekisema yeye mwenyewe Engineer Heris Said, anasema kwamba Yanga bwana ilipita katika wakati mgumu baada ya kuondoka aliyekuwa mwenyekiti wa mdhamini wa klabu Yusuf Manji, na hiko ni kipimo tosha cha kwamba tunahitaji mfumo sahihi wa kuendesha hizi klabu. Kuendesha klabu ya mpira sio kazi ndogo, lazima tumpongeze, lakini baada ya kuondoka kwake ndio tunagundua hizi klabu lazima ziendeshwe kwa mfumo ili mtu mmoja asipokuwepo tuweze kuendelea kama klabu. Aliongeza hayo Engineer Heris Said, rais wa timu ya Young Africans ama unaweza kaita wanajangwani. Kamera yetu mwandishi kaweza kumulikia jambo hilo kuweza kufahamisha kuhusiana kile ambacho ulikuwa ufahamu ya kwamba Yanga bwana ilikuwa chini ya Yusuf Banji, lakini mara baada ya kuweza kujitoa ikaweza kushake kidogo na kuweza kupitia katika kipindi ambacho si kizuri. Sasa kitu ambacho kikawa kama vile kikaweza kuwasha indicator na kuweza kuwaambia wanayanga kuweza kufanya mabadiliko, na alipoingia Engineer Hersi Said ambaye ndio rais wa Young Africans akaweza kuona kutafuta njia mbadala ya kwamba hata kama yule ambaye anadhamini timu hata kuwepo, basi timu yenyewe iweze kujiendesha kwa mifumo rasmi ama mifumo sahihi. Na sisi tukaona tuweze kuletea taarifa hii, na Engineer Hersi Said amesema kwamba Simba na Yanga sasa hivi haziwezi kuazimana ama kusaidiana kwa sababu sio Simba wala sio Yanga, wao wote wako vizuri kiuchumi. Hii ni kamera mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo endelea kufuatilia kamera mwandishi uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Asante na kwaheri.